Tumepata funzo gani hapa Evans?
Mpira umefeli.
Tumepata funzo gani Ashraf?
Tuendelee kutumia busara.
Jeff, kuna funzo ambalo tumelipata?
Naam. Funzo ambalo tumelipata, tumekumbushwa tu kwamba hapa Tanzania kwenye mpira wetu, wewe ukiwa na jambo lako ukiamua kulilalamikia sana na wenzio wasilalamikie, inaonekana kuwa hoja. Na kwa wale ambao hawana nguvu ya kulalamika, wao yao yanakuwa sio hoja kwa sababu sauti zao hazifiki mbali.
Hansi, kuna funzo hapa tumelipata juu ya hili sakata la dabi ya Machi 8?
Ndio funzo pekee ambalo
Mimi nilichokiona ni kwamba mpira umeshinda.
Naam.
Mpira umeshinda baada ya wapotoshaji kutumia nguvu nyingi sana kuharibu mpira wetu.
Naam.
Hatimaye mpira umeshinda.
Okay.
Wapotoshaji wamefeli.
Sawa.
Unajua kamanda,
Hiyo haiko hivyo bwana, wewe hiyo achana nayo.
unajua kamanda, unajua kamanda, kamanda ame
Mimi watu wataenda kwenye uchaguzi, tutaenda kwenye mkutano.
Si mwaka huu?
Mkutano mwaka huu.
Na kamanda, maana kuna meseji zako nyingi sana, wakati mwingine sitaki kuzisoma. Anasema
zi screenshot unitumie.
kamanda una chuki na Yanga eti.
Mimi sio dhambi, kwani mimi si binadamu bwana.
Eti.
Binadamu wote tuna hisia zetu. Hata mimi kuna watu hawanipendi besides.
Lakini sasa upo kwenye kipaza, professionalism inakuwa inahitajika zaidi. Yaani kama unakuwa una chuki na Yanga huwezi kuionyesha kwenye kipaza.
Na wewe unaamini kwamba mimi nina chuki na wewe?
Umesema we ni binadamu, umeulizwa kwamba una chuki na Yanga ukasema ni binadamu, mizi unakili.
Sasa sikia, mimi nimemuuliza Jeff
Mimi uwezo wako wewe wa kuelewa ninachokisema hauwezi kuwa kile ambacho mimi nakisema.
tafsiri ya mashabiki.
Ni wewe tu ulivyoelewa.
Tafsiri ya mashabiki. Sasa huwezi kulikataa hilo, watu kukutafsiri kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana kuna mtu anaweza akajitokeza hapa, Mkai Simba sana wa kutupwa yule,
Kweli kabisa.
Sio dhambi, kwani wewe again sio dhambi.
Mkai Yanga sana. Sasa kwa meseji nyingi ambazo mimi nazisoma za Jeff ni kwamba zinabainisha kwamba Jeff ana chuki na Yanga, na hiyo huwezi kuwakatalia.
And there's a very good possibility pia kwamba Yanga wana chuki na mimi pia. Sasa kwa nini ionekane kwamba chuki yangu mimi tu ndio jinai, alafu wao wakinichukia ni sawa?
Sawa
Na mwenzetu hapa anajifanya hajaelewa nilichokisema, anasema kwamba nikikaa kwenye mic. Kwa hiyo mimi, kwa mujibu wako wewe, mimi nakaa kwenye mic hapa kuchukia Yanga.
sawa, hilo tuliache Jeff, hilo tuliache, tuko sawa sawa.
You can seriously say that.
Sasa Jumayo,
Ndio.
hii mechi ni mechi ya hebu tuangalie, hebu nataka tuangalie mechi za Simba zilizosalia na Yanga hapa, afu tupige mahesabu nani anakwenda kupata joto ya jiwe Juni 25.
Wakati unaangalia mpira lazima uchezwe, tuko na K4S Security.
Ndio. Naam.
Yaani hili jambo hata lingekuwa gumu kiasi gani, mwenye mpira ni FIFA, anataka mpira wake uchezwe.
Uchezwe. Yes.